Kumtaja jina, mnamjua wote, lakini sio vizuri kumtaja. Akiamini yeye ndo anajua. Sasa bana, nimemuunganisha fulani, tuzungumze naye atupe slogan ya kuelekea mechi na Ahli. Nikamwambia wale wenzao, vijana wangu wale wote wakawa wanasikiliza. Akaanza kusema sasa mimi nadhani unajua kuna tofauti ya slogan na theme. Unajua watu wenye degree zao za ujanja ujanja, slogan na theme, ananielekeza mimi eti. Sasa nakuja na hii, unajua zile ni theme, sasa tunakuja na slogan. Hapa twende na kwenye mechi na Al Ahly. Simba ni kubwa na tutashinda taifa na tutashinda kwa Mkapa. Ndio kauli mbiu ya kwenda na Al Ahly. Akatuelekeza, mimi ujue bingwa wa kusikiliza. Alipomaliza nikamwambia sikiliza bwana mdogo, wewe hujawahi kujua lolote kwenye mambo haya. Mwana Simba gani atakaenda pale na Simba ni kubwa kwa Mkapa sio tutashinda? Kama hiyo sio slogan ya kwenda kwenye mechi kubwa kama hii. Nikamwambia baba, hebu mtoe huyo kwenye simu, toa huyo mtu, hataki mtu huyo. Nikamwambia sikiza nikwambie. Nikamuuliza, bwana wewe bi mkubwa, wewe lini ushawahi kuhusika na mambo ya slogan? Unajua nini wewe kwenye slogan? Mimi nimeanza kutoa hizi slogan, wewe hujawa CEO. Vipi unakuwa unanipangia hata katika jambo langu? Nikamwambia hapana, tunakwenda na ilikuwa Point of No Return season 2.
At the point of no return.
Ndio.
Kaambia vijana wangu twendeni, andika achia huko mitandaoni. Oh, unajua sijui Waarabu watalalamika. Na kweli Waarabu walikuja na kwa nini hii vita? Wale match commissioner akamwambia hapana, hizi ni kauli mbiu tu za kuhamasisha. Na ilitusaidia tukapata matokeo hapa. Sisemi kwamba ile kauli mbiu ndio ilitusaidia kama watu wanavyotaka ionekane, lakini angalau ilivuta watu. Na nikwambieni moja ya msaada mkubwa, tunamaliza mechi na Kaizer Chiefs. Edo, tulikuwa pamoja South Africa.
Yes.
Wachezaji ndani ya gari wanauliza tushapigwa 4. Bwana sasa itakuwaje? Hatuna hata jambo hapa. Angalau liturudishe katika morali. Nikaja na kitu gani? Ama zao ama zangu. Wallahi ilibaki kidogo twende semi final. Wachezaji walikuwa motivated. Washabiki wako motivated. Lakini wao wakaona mimi napata sifa binafsi. Sasa ningefanyaje ndugu yangu? Kila nilichokuwa nakifanya hata kwa kheri. Sasa mwisho wa siku akaona huyu afukuziki Simba. Unajua kilichotokea? Watanitoaje? Kwa lazima tumtengenezee tuhuma nzito ya usaliti. Mimi natoa challenge. Atoke kiongozi yoyote wa Simba. Sio mechi ile tu. Hata mechi ya kirafiki akitoa proof ya 1%, sio 100%, 1% kwamba nishawahi kuisaliti klabu ya Simba. Naachana na mpira, naacha kila kitu kuhusu. Shekhe, katika watu ambao alhamdulillah mimi ni mtu mwaminifu sana kwenye kazi. Na sio mwaminifu, mimi natunza sana siri. Juzi kwa jamaa sema kwa nini umetoa siri za klabu? Mimi sijatoa siri za klabu, nimetoa siri za Mohamed na Barbra. Hakuna siri ya klabu nilishawahi kuitoa kokote. Sija wenyewe mshasikia nimetoa mimi siri ya klabu. Mimi nimewaeleza wale walioyafanya na mengine nimeyaficha.
Bwana Haji Manara, Haji Manara, sawa sawa, tutarejea kwako.
Nimeficha. Subiri kwanza nimalize.
Kwanza kutetea maslahi ya nafasi yako katika kazi. Huyu akisema hivi mnapishana kauli, yeye alikuwa upande mwingine. Kuna msemaji, kuna mhamasishaji na sasa ameongezeka Haji Manara ambaye ni msemaji pia. Watu wanajiuliza wao watu watafanyaje kazi watu watatu. Uzuri Haji alizungumza kwamba itakuwa comfortable sana na yenyewe ambao wamewakuta pia mtaenjoy. We Hassan Bumbuli, kwa mara ya kwanza unalisikia hili jambo, ulikuwa surprised, ulikuwa shocked, yani ulishtuka ama ilikuwaje hasa? Haji anakuja Yanga.
Haji anakuja Yanga. Kwanza sikuwa surprised. Kwa sababu nilikuwa najua huyu jamaa ni mtoto wa nyumbani. Na akaambia unajua mlikuwa na conflict na Haji, anambia lazima tuwe na conflict kwa sababu Haji yuko Simba, mimi niko Yanga.
Of course.
Yaani how come tuanze kusapotiana na nini? Kwenye mambo mengine tulikuwa tuko pamoja. Lakini inapofika swala la mpira lazima tutofautiane. Kwa sababu tunajenga nyumba mbili tofauti na tunagombania fito zile.
Kweli.
Lazima kila mtu nichukue fito nyingi, nichukue fito nyingi.
Sure.
Lakini so long as anakuja huku, aje tutakuwa tunashika fito huku na huku, tunakwenda kupandisha jengo linainuka. Unaona? Kwa hiyo sikuwa surprised na nilifurahi kwa sababu program inayokuja sasa hivi kwenye transformation ambayo tuko nayo, transformation ya kweli na ya uwazi, inahitaji nguvu kubwa sana kuwekeza kwa ajili ya wanachama na mashabiki. Ndio maana hata hizi idara zikawa splitted kwamba kutakuwa na eneo ambalo ni communication per se.
Kuna eneo la fans engagement per se ambalo litahitaji mtu mwenye nguvu kubwa zaidi ya kulizungumza. Kwa hiyo mimi kwangu haikuwa surprise na ilikuwa ni furaha kwamba anakuja mtu ambaye ataongeza thamani ya kile kitu ambacho tunakwenda kukifanya kwa ajili ya kuongeza thamani kubwa zaidi ya klabu ya Yanga. Kwa hiyo hilo kwangu mimi halikuwa shida kabisa, na hata nilipopigiwa simu siku ile nikamwambia okay, sasa ili tuiandae vizuri, mwacheni kwanza Haji akae kwenye gari, yani mpango uwe hivi.
Ndio.
Hata waandishi pale unaona hamna aliyekuwa anajua.
Yeah.
Sisi tulikuwa tunajua, mimi nilikuwa najua. Bwana vipi uko wapi? Nipo kwa tulia hapa hapo mpaka mambo yatakapokuja, tutakuja tutaingia hivi, tutaingia hivi. Kwa unapanga mkakati.
Kwa hiyo ulikuwa unampangia protocol jinsi ya kuingia pale.
Yes. Kwa hiyo unajua kwamba namna gani tutakwenda. Na huu mpango wengi wanaweza kufikiria bwana, unajua Haji anakuja anakuwa msemaji, Hasani anakwenda anakuwa nani, sio? Hata mwanzo unajua kila mtu kwa nafasi yake ni msemaji wa eneo lake. Lakini anakwenda kusema kwa namna gani, ndio protocol zinaingia zile za kitaalamu. Sasa kuna mtu ambaye atafanya hiki, ataitisha press conference, atamkabidhi anayezungumza. Hata waziri wa fedha kwenye wizara yake yeye ni msemaji, lakini ana maafisa habari na watu kwenye vitengo pale. Lazima wafuate protocol.
Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo kila mtu ana nafasi yake ya kuzungumza. Kwa hiyo Haji anakuja hapa kuongeza thamani. Na waandishi kwa bahati mbaya wamekuwa kidogo wavivu wa kuchanganua mambo. Kile kitabu chetu cha mkutano mkuu kimetoa ile structure. Kwa hiyo ukishaiangalia structure huwezi kushtuka ujio wa Haji Manara Yanga. No.
Na Hassan Bumbuli, kwa sababu mhusika yuko hapa tunakuwa hatumsengenye, tunamsema akiwa anaona.
No.
Tuliona kuna kipindi fulani Haji alikucharura sana kiasi cha kwamba hayakuwa mambo mazuri kiukweli, na ikawa imeleta mgogoro. Sasa tukawa tunaona nyewe watu wawili ni maadui wakubwa sana, ingawa leo mmeongozana kwa pamoja, labda unge clear hicho kitu, mko sawa sawa sasa hivi na umesamehe kabisa yale ambaye alitokea kwa ndugu yako na maisha yanaendelea?
Ngoja nikwambie. Siku ile baada ya kushauriana akakasirika, nikawa nimekasirika. Afu jioni sasa nikampigia simu akakata. Na mimi akanipigia nikasema nimlipe, na mimi nikakata. Jioni nikampigia, brother, bado yako moyoni? Si yameisha? Yeye yameisha. Ikawa yameisha. Mimi nilikuwa Singida, Haji alikuwa Dar es Salaam. Mimi nilikuwa hivi, naambia yamekwisha.
Kwa mmeaika kisoka zaidi.
Kwa hiyo unajua, ngoja kwanza.
Alafu ngoja niwasaidie ndugu zangu, ngoja niwasaidie kitu kimoja.
Zile tofauti tofauti zinakuwa dakika moja tu.
Unajua siasa za mpira katika watu wenye akili sawa sawa huwa hazileti chuki ya kudumu. Na tofautiana namaliza. Watu wanaonifahamu vizuri, mimi sijawahi kuwa na chuki katika siasa za mpira. Na sijawahi kuwa na ugomvi kwa maana ya mambo binafsi. Ugomvi wangu na mtu yoyote ule nilikuwa kutetea maslahi ya Simba. Hali kadhalika ndugu yangu Bumbuli. Kwa hiyo hatukuwa na ugomvi mahali. Hatukuwa tuna demu tunagombea, hatukuwa tumedhulumiana pesa. Kila mtu alikuwa anatetea maslahi yake. Sasa mkiwa maslahi ya taasisi yake. Mkiwa mnatetea maslahi ya taasisi, ni rahisi kukaa chini kumaliza tatizo. Na hatukuwa na tatizo binafsi, sababu Bumbuli ni mwandishi na mimi ni mwandishi. Tukua kila mtu anatetea mkate wake na anatetea taasisi anafanyia kazi. Kwa mimi nadhani tu focus kwenye mambo yajayo.
Na unajua
Hizi kuzungumza, maana mtakuwa kama kuna jamaa mmoja siku hizi kwenye mitandao anatoa klipu niliyovua chaula Yanga, mara katoa hii, mara katoa hii, mara katoa hii. Washabiki wa sasa hii inasaidia nini sasa hivi? Sababu mimi sio tegemea mimi niwe Simba hapo nisiwe chaula Yanga. Au sasa hivi mimi nitawaacha Simba.
Kwa hiyo wategemee clip za kuwacharura Simba.
Yani si ni mambo. Sasa kwa nini mimi niko pale kwa kazi gani?
Na zile slogan ambazo zilikuwa nyingi nyingi, usijui utopolo nini nini, zinabadilika au?
Shehe, hiyo ndio kazi. Nikuze swali. Jana kuna mtu kaniuliza swali, wewe radio moja ya nje. Wewe ulikuwa unasema huwezi kuhama Simba. Over my dead body. Sasa inakuwaje? Nikamwambia kwani wewe unaamini hilo? Kwa hiyo nilivyosema kwamba Simba Barcelona hata akija kina Xavi na Messi, wewe uliamini? Au ili uamini ili ndio unaamini?
Bana Haji, yes, uliza.
Kwani wewe Barcelona kina Messi na Xavi
Mi naomba.